Urusi anapiga miundombinu ili wakae gizani, anapiga mabwawa, anapiga yani hata kama mtu yani wewe jiulize Mwakilembe, sawa?
Mhm. Eh. Eh.
Kuna wenyewe mnasema mko Hasoni kule, sawa? Yeye anapiga Kivu, yani anawacha nyewe wa Hasoni, anapiga kule Lviv huko, anapiga Dnipro huko, anapiga Kivu, anapiga, anawacha nyewe, yani anawacha huko nyewe ambao mko huku ambao mko huku Hasoni huku, anawavuka anaenda kupiga kule mbalimbali huko, apige watu.
Ndio. Mhm.
Kwa nini umesikia tumekufa?
Hapa.
Anapiga miundombinu.
Eh.
Nyie ambao huko mko huko Hasoni mnategemea nini? Nyie ambao mnasema tumeshinda, tumeongeza kilomita 2.
Sasa
Kama anavuka anakupiga kule kilomita huko mbali huko. Yaani nyie mko hapa Arusha, sawa?
mji mkuu tena. Mhm. Mhm.
Adui anatoka hapa Arusha anaenda kupiga Mbeya, anapiga huko pembeni huko, alafu anarudi.
Mm.
Wewe unafikiri mtu anatengeneza nini?
Hapo sasa.
Maana ni kwamba ni njia mojawapo ya kwamba anaidhoofisha Ukraine iingie gizani.
Mhm. Mhm.
Na utafiti za Umoja wa Kimataifa zinasema kwamba
Ndio.
mataifa matatu duniani ambayo yanaenda kuingia kwenye uhaba mkubwa sana wa chakula na janga la njaa ambalo hatukuwahi kushuhudia tangu miaka ya 90 ni mataifa matatu tu.
Mhm.
Taifa la kwanza ni Afghanistan.
Okay.
Kumbuka Mwakilembe, tupo kwenye ukame, tupo kwenye ukame duniani kote.
Mm. Yeah, ni kweli.
Kwanza ni Afghanistan. Taifa la pili ambayo inaingia kwenye ukame ambao haitakuwa mbali ni Ethiopia.
Mhm.
Ethiopia hapo hao maneno zetu hawa. Na tunajua wao kuna mtu yuko nyuma ya Ethiopia pale.
Ndio. Ah.
Tunafahamu.
Ehe.
Taifa la tatu ambayo inaingia kwenye mtikisiko mkubwa wa kiuchumi na njaa, magonjwa, si ndio? Hamna maji, hamna umeme, hamna gesi, ni Ukraine.
Mm. Okay.
Ni Ukraine Mwakilembe. Sio mimi nimesema, ni Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Na watu sasa, oh, Mpoki wewe. Ni taarifa za Umoja wa Mataifa ndio zimetoa hivyo.
Aha.
Sasa ule mgogoro wa pale Ukraine, kuna baridi, hakuna chakula, miezi 10 wako vitani.
Mhm.
Wanapigwa, wanapigika, wanapambana na kufa, kila wanakufa. Ila Mwakilembe, kuna taarifa za kusikitisha ambazo zimekuja, wanasema kwamba mgogoro wa Ethiopia na Tigray umeua watu wengi zaidi kuliko mgogoro wa Ukraine.
Mm. Mm.
Wamekufa watu zaidi ya 100,000 hapo Ethiopia.
Hmm. Afrika hii.
Ya hii ni Afrika. 100,000. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wamekufa sana hapo Ethiopia, pamoja na ukame wa chakula pia.
Mhm. Mm.
Lakini pia tufahamu pia kule na taarifa nyingi, maana manyang'ao wao ni wepesi wa kutoa taarifa za upande mwingine, za kwao wanazificha. Yaani za kwao wanazificha.
Eh, ni kweli.
Wanaambia Ethiopia hivi na hivi, kumbe wao wamekufa zaidi. Huenda pia kule wakawa wamekufa zaidi. Tusubiri tu.
Ni kweli.
Sasa hivi hatuwezi kujua, ila tusubiri tuone itakuwaje hapo baadaye. Kwa hiyo Mwakilembe imekuwa ni mbaya. Umoja wa Ulaya pia wameyumba sana kiuchumi, ndio maana ukaona bunge la Marekani, wabunge zaidi ya leo kidogo Mwakilembe naenda taratibu kidogo, maana lazima natoa elimu kidogo.
Mhm. Eh, ni kweli.
Wabunge zaidi ya 30 wa Republican, wa Democrat walimwandikia barua Joe Biden, Sleeping Biden.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Kuna picha moja Mwakilembe, umeona hiyo picha? Biden amewekewa kama kichuma hivi mkononi.
Eh.
Na mimi nimeifuatilia kiundani zaidi, ana kichuma hapa.
Aha. Eh.
Yule naye ni kama robot tu. Anaishi kwa michongo michongo. Yaani ni kama robot, yani yule ni spare tire. Kila saa anapigwa spini.
Eh. Sasa spare tairi ndio imewekwa sasa iendeshe safari.
Amewekewa vijitu vinamboost asio anasinzia sinzia ovyo na kupoteza kumbukumbu.
Eh. Mhm.
Sasa wabunge zaidi ya 30 wa Democrats walimwambia bwana mzee,
Mm.
tumechoka mbinu unazotumia, namna unayotumia kuisupport Ukraine, tunaumia sisi huku Marekani, tunaumia wenyewe, kwa tunaomba ubadilishe strategy.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa kwani wabunge kuambia rais wewe ni nani? Wewe rais ni nani?
Hapo sasa.
Ukikataa wewe nini kinachotokea?
Mhm. Itaondolewa.
Akikataa bali kufuata ushauri na kashauriwa na CIA, kashauriwa pia na nani? Na wabunge wake. Isipokuwa ile secret society, wale ndio ambao wanajiita wao ndio trustee, ndio wenye Marekani wenyewe, Wanamboost anaenda bana, wewe endelea bana.
Eh, kama mpaka CIA. Mhm.
Wana ajenda zao.
Ah.
Wana yani nyuma ya vita kuna ajenda nyuma.
Ah. Ah.
Kuna ajenda nyuma ya vita Mwakilembe.
Ndio.
Sasa mwambie bwana, wewe sikiliza mzee wetu, wewe sasa wewe acha mambo ya vita. Badilisha namna bwana, wewe tumevita hivi vinatuumiza sisi.
Mhm. Mm.
Uchumi na tunaumia huku. Na njaa na nini? Acha mambo ya nani hayo ya vita.
Mhm.
Hao ni wabunge wawakilishi wa Democrat.
Mhm.
Na Mwakilembe, kwa nini anataka amani?
Yeah.
Kwa nini wanataka amani sasa hivi? Tarehe 8 mwezi huu unavyoongea. Tarehe 8 mwezi huu kuna uchaguzi wa wawakilishi Marekani.
Mm.
Wa bunge lile.
Ndio.
Si umeelewa?
Aha.
Ndio maana Obama anazunguka, anazurura tu. Mara ukaenda ukasomewa, mara ukasomewa.
Eh.
Maana sasa unaongea nini?
Ndio.
Kipindi hiki Marekani inahitaji mtu mwenye akili kubwa ambao ni chanya zaidi.
Mhm.
Kwa sababu dunia ipo katika ukame sasa hivi, vita havitakiwi.
Yes.
Tuna food security. Tuna tatizo la chakula Mwakilembe.
Ndio.
Sasa vita tuna wapi na wapi? Sasa
Mhm.
90% na 71% ya Marekani wengi kwa uchaguzi huu mdogo unaofanyika kwa tarehe 8, sawa, wanakwenda kuipigia kura Republican.
Yeah, Republican Donald Trump.
Wana Trump wewe.
Mhm.
Na Trump apoi, hawamtaki, lakini apoi.
Eh.
Katika historia Trump ndio kiongozi ambaye alianza kampeni akapata urais, akatoka akashinda urais, anaendelea na kampeni mpaka sasa hivi.
Eh. Mm.
Yaani kampeni kila siku. Sasa Republican wanasemaje Mwakilembe?
Eh.
Endapo Republican wakashinda, wakaingia kwenye kinyang'anyiro, wakashinda, wakawa na wawakilishi wengi bungeni pale Congress.
Mm.
Wamesema hivi Republican ya kwamba hawataisupport Ukraine kwa chochote isipokuwa msaada wa kibinadamu.
Mm.
Ukraine hatapewa chochote isipokuwa msaada nini? Wa kibinadamu tu.
Kwa kibinadamu.
Mtafia mbele kwa sababu wamesema hivi Republican kwamba Marekani ina mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, wana mambo mengi sana ya kutatua ndani ya Marekani, hivyo Ukraine atapewa msaada wa kibinadamu tu.
Mhm.
Na ndio maana unaona kabisa sasa hivi Biden anakimbiza misaada, anaharakisha misaada, anaharakisha misaada, sababu anajua bunge linalokuja wakiwa wachache tu, hamna ngoma inaenda pale Ukraine.
Ni la moto. Aha.
Hamna ngoma. Ikienda basi ni kidogo sana, kuficha tu ile aibu. Kidogo sana. Ndio maana wanaharakisha amani.
Mhm.
Kama mpaka mwezi wa 12 na mwezi huu wa 11 ukiisha, asipochukua Zelensky Hassan, imekula kwake.
Mhm.
Mwezi huu Mwakilembe imekula kwake.
Eh.
Ndio maana anapambana sana. Lakini ataweza?
Mhm.
Kwa Mwakilembe unavyoona nani ule nani kansela wa Ujerumani anaongea na Mchina, amwambia Urusi.
Mm.
Sasa Mchina ndio kumwambia Urusi.
Mhm.
Mchina hawezi kumwambia Urusi kitu.
Ndio.
Mchina Urusi ni baba yake.
Eh.
Urusi ni wakubwa kuliko China, yaani Urusi ni wakubwa kuliko China.
China ni kweli.
Urusi wametangulia, wameiona jua kabla ya Mchina.
Mhm.
Sasa wewe mtu ambaye ameona jua, wewe utamwambia nini?
Haiwezekani.
Aliyejenga China ni Urusi.
Eh, eh.
Kipindi China ina shida, Urusi alikuwa pale amesimama naye. Kipindi Korea ina shida, Urusi alikuwa pale amesimama na Korea.
Mhm.
Kipindi mataifa mengi Afrika yana shida, Urusi alikuwepo. Mchina hawezi kumwambia Urusi kitu, isipokuwa Mchina ana cha kujifunza kutoka kwa Urusi.
Mm. Mm.
Ndio maana Urusi anatakiwa ashinde vita.
Ndio.
Urusi anatakiwa ashinde vita. Piga huwa garagaza, Urusi anatakiwa ashinde vita Mwakilembe.
Mhm.
Akishindwa vita Urusi, akishindwa dunia yote haiko salama. Mpaka mimi na wewe Mwakilembe naongea hapa, hatutakuwa salama.
Mhm. Ni kweli.
Kwa atakiwa ashinde vita. Sasa anaongea na Mchina, wewe tangu Mchina wanamsikiliza tu, wanamwangalia tu. Yaani Mjerumani leo ni kumshauri Mchina. Na Mjerumani anataka aingie mkataba na China wajenge bandari. Umezisikia hizo?
Mjerumani
Hizo umezisikia?
hapana, yaani China amjengee bandari Ujerumani.
Ndio. Huu Huko.
Mm.
Wana kwa sababu uchumi unayumba, wataenda wapi?
Ndio.
China ipo pale. Umoja wa Ulaya uchumi unayumba, wataenda wapi?
Hakuna pa kwenda.
Wanamkimbilia nani? Mchina.
Mchina ndio kimbilio.
Ndio baba yao yule. Ndio sasa hivi ndio mlezi wao kwa sasa. Sasa vita vya sasa ni vita. Na umesikia lingine Mwakilembe?
Aha.
Rais wa Erdogan.
Eh.
Jamaa, yani ndio maana nasema mtu pekee ambaye anaweza kaongea na Putin wala sio Jinping.
Aha.
Mtu pekee anaweza kaongea na Putin wala sio huyu nyang'au hapa, huyu nani Macron.
Eh.
Mtu pekee anaweza kaongea na Putin kwa nje, ukisema ndani ya Urusi ni Erdogan Tayyip
Yeah. Rais wa Uturuki.
peke yake.
Mhm.
Peke yake. Wengine huko mtapiga hey, mko mtapiga tukunga, lakini mtu ambaye anaweza akampigia Putin simu anytime na akaongea naye, yule ndo anaongea naye muda mrefu, kila siku anaongea naye, kila siku anaongea naye. Kama vile mimi ninavyoongea wewe Mwakilembe, ninavyoongea na wewe kila siku, ndivyo Erdogan anavyoongea na Putin.
Mm. Eh. Okay.
Nje hapo hamna. Sasa umesikia hiyo kubwa kuliko.
Mhm.
Amesema Putin ya kwamba Putin na Erdogan wamesema hivi. Wamesema kwamba wanajitolea kusambaza chakula bure ulimwenguni mpaka Ulaya.
Mm. Mhm.
Putin amesema hivi, atagawa chakula Ulaya bure. Atagawa bure.
Bure.
Na hapo ndipo ushindi wa Putin unapopatikana.
Mm.
Ushindi wa Putin unaenda kupatikana hapo. Putin anapenda kugawa chakula bure Umoja wa Ulaya na Afrika. Anasema anagawa bure, chakula bure.
Mhm.
Hapo ndipo anapenda kushinda.
Ndio.
Hapo ndipo ushindi wa Putin upo. Wameandaa, kuna meli, yani kuna mameli ya kutosha, mameli yameshiba chakula, nafaka. Anagawa Ulaya, anagawa Afrika, anagawa kote bure chakula. Kipindi hiki ambacho ulimwengu upo katika ukame mkubwa sana. Bure.
Mm. Mm.
Wamesikia Marekani amefanya hivyo?
Thubutu.
Kwanza hawana chakula. Yale mambo ya Marekani taifa kubwa duniani, wana akiba ya maji ya kutumia miaka, eti mpaka akiba ya maji jamani. Mpaka akiba ya maji. Marekani ana akiba ya mafuta ya miaka 100.
Aha.
Mafuta haya ya kuchimbwa haya.
Eh.
Marekani ana chakula, kiko wapi chakula cha Marekani? Urusi sasa anaenda kutoa msaada wa chakula ulimwenguni kote bure.
Mm.
Yaani nyinyi mtalipia tu usafiri tu.
Mhm.
Mimi nashangaa ndugu yetu hapa. Mimi nashangaa hata viongozi wa Afrika bado waende kule. Umeona Mali anavyopeka mali.
Eh, Mali, yes.
Paka mbolea anapewa.
Eh.
Nafaka, madege anapewa.
Mm.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba bado vita vinaendelea kule.
Mm.
Bado mpaka sasa hivi ni bila bila.
Ndio.
Lakini anayeumia ni Zelensky mwenyewe.
Sawa.
Na Zelensky mwenyewe amesema kwamba haoni dalili ya Urusi kuacha vita, na kweli hawezi kuacha kindezi, hawezi kuacha kijinga.
Mm. Mhm.
Na Zelensky mwenyewe anatamani sasa hivi mazungumzo yawepo, lakini mazungumzo yatakapokuwepo ni kwamba atakubali kufuata masharti ya Putin.
Mm. Hapo.
Zelensky huenda anaweza akakubali, lakini Marekani na Uingereza wanaweza wasikubali.
Yeye tuko ni. Ya, ni kweli.
Na Mwakilembe nyingine kubwa kuliko ni kwamba ushahidi ushakabidhiwa wa Uingereza kushiriki.
Aha.
Uingereza ndio waliotumika kushambulia ile fleet ya Urusi kule Kenya.
Mm.
Ni Uingereza ndio walishiriki.
Ah.
Kwa maana yake ni kwamba ushahidi ushakamilika, na leo wanasema wanauweka hadharani dunia ione.
Mhm. Ndio.
Hivi ninavyoongea Mwakilembe.
Sawa sawa.
Mwakilembe wanasema kwamba ya Mungu ni mengi,
Aha.
ya kuku ni nini? Ni manyoya
Manyoya au mayai.
au mayai yake.
Mm.
Lakini ya Urusi na Ukraine ni mabomu.
Ni mabomu.
Lakini wanasema Waswahili,
Mm. Mhm.
hayawi yayo lakini hayakuwa.
Mm.
Yaani hayawi yayo lakini hayakuwa.
Hayakuwa.
Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishiwe wapita njia, wanasema.
Mhm.
Kama kawaida watu wajua kwamba bado kitabu cha Chimbuko la Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chetu kile kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Kimoja ni 25,000 na kimoja kingine pia ni 30,000.
Mm. Mhm.
Bei ya mtoto wa mkulima, bei ya Mtanzania, bei.
Mm. Sawa sawa.